Maandamano makali yameshuhudiwa huko Nepal. Hii ni baada ya agizo la serikali lililotolewa wiki iliyopita ambalo lilizuia majukwaa 26 ya mitandao ya kijamii ikiwa ni pamoja na mtandao wa Facebook. Waandamanaji hao, wengi wao walikuwa ni vijana na waliojipa jina la Gen Z, walishuhudiwa wakiwa na mabango yaliyosomeka ujumbe usemao zima ufisadi, sio mitandao ya kijamii. Taarifa kutoka vyanzo vya habari nchini humo vimeripoti kuwa marufuku hiyo ya majukwaa ya mitandao ya kijamii ni ya kudai kuwa kampuni hizi zilishindwa kujiandikisha na serikali na zilikuwa zikitumiwa kueneza habari za uongo na kufanya ulaghai. Mbali na madai hayo, wakosoaji nchini humo wamepinga vikali na kusema uamuzi huo ni shambulio la moja kwa moja kwa uhuru wa kujieleza. Kulingana na takwimu rasmi kutoka Wizara ya Afya, zaidi ya watu 19 wameuawa na zaidi ya watu 250 kujeruhiwa tangu kuanza kwa maandamano hayo. Kando na hayo, maandamano haya yameleta tikiso kubwa kwa serikali ya Nepal. Kwanza ni kuzuiwa kwa safari za ndege katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Tribhuvan na Kathmandu. Mbili ni kutolewa kwa amri ya kutotoka nje katika maeneo mengi ya Kathmandu na wilaya zingine nchini Nepal. Hata hivyo, maandamano haya yamepelekea kujiuzuru kwa baadhi ya viongozi nchini humo akiwemo Waziri Mkuu wa Nepal Khadga Sharma Oli. Licha ya hatua hizi, umati wa watu uliendelea kukusanyika wakikaidi maagizo ya polisi huku wakiimba kauli mbiu zisemazo adhabu mauaji serikalini, acha kuwa watoto. Kwa upande wao, viongozi wa upinzani wametoa wito wa kuundwa kwa serikali ya mpito na kufanyika kwa uchaguzi haraka iwezekanavyo. Jeshi hadi sasa limezuia kuchukua udhibiti wa moja kwa moja. Wakati huo huo, waandamanaji wanaendelea kuchukua mitaa huko Kathmandu na miji mingine wakionyesha dalili ndogo ya kukata tamaa hadi waone mabadiliko ya maana ya kisiasa nchini humo.